Kama naelewa vizuri bro.
Aingia akilini.
Kwa nini tusitengeneze ajira zingine nje ya utalii kwa kuwekeza masuala ya umeme na nishati zingine katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha? Sasa pengine sijui nani atakuja kuzungumza hii issue ikaeleweka vizuri, lakini labda wataalamu.
Eh, aka.
Majuzi juzi hapa nilikuwa naongea na yule kaka yetu Injinia Mshubu, unakumbuka, ambaye aliandikaga pepa kuhusiana na uwanja wa ndege wa Bukoba kwa Mshua kule, akaeleza vitu vingi sana, na tunatamani tuwe naye tuangalie namna hizi resources ambazo zinaweza zikaleta tija kwenye taifa kwa kuangalia umuhimu wa nishati. Inawezekana serikali iko sahihi sana kwenye kuchukua umeme kutoka pale Namanga. Inawezekana serikali, inawezekana kuna watu ambao wameshindwa kuieleza issue vizuri sana. Unajua watu wanasema tunachukua umeme kutoka Ethiopia, umeme kutoka Ethiopia, lakini sio kwamba tunachukua Ethiopia. Ethiopia ina supply umeme Kenya, sio kwamba yaani wale Kenya wanachukua umeme kutoka Ethiopia, ni mikataba tena ya muda mrefu.
Na kweli.
Kwa hiyo sisi ule wa Kenya unaozidi tuuchukulie Namanga, sio maana yake? Sio kama sisi tunachukua, mbona kutoka Rufiji mpaka Namanga ni karibu. Kwa hiyo tuchukue Namanga mpaka Ethiopia ambapo ni mbali. Sasa nafikiri sije tumuite siku moja engineer eh, au waziri Mheshimiwa Doto Biteko.
Tutaongea naye, tutaongea naye. Na watu kama kina Frederick wanajitokeza, nadhani pia kuna watu pia hawajaelewa, ndio maana ufafanuzi zitokee nyingi sana.
Ndio.
Na watu wasiache kuongea kwa sababu inasaidia. Pia amezungumza hapa kuhusiana na kuwepo kwa viwanda Arusha, kwa sababu Tanga, kwa sababu pia ukaribu wa matunda.
Tanga, Tanga.
Kwenye economics kuna kitu kinaitwa kama complementary goods.
Ndio.
Ukienda kununua viatu wanakuonyesha na socks, unaelewa hapo?
Ni sana zamani maduka ya ushirika.
Aha.
Ukinunua sukari ni lazima ununue na kiberiti, vinginevyo hawakuuzii.
Ununua majani ya kiberiti ya majani ya chai. Au ni complementary goods, yani vitu vinavyoenda pamoja.
Eh. Yaani bidhaa andamizi.
Yes. Kwa hiyo lazima viende pamoja ili
Eh, andamizi
tukishindwa kuunganisha hizi, kwa maana kwamba hapa na watalii obviously kunaenda kwenye hospitali
Aka.
au maji.
maji. Kwa hiyo tukiallocate viwanda hivyo, unaelewa, inakuwa kwetu ni rahisi zaidi.
Gari ya watoto.
Ndio maana ukienda kwenye unaenda kufanya utalii, wanakuuzia zile kofia, yaani zile kofia wanakuuzia na suruali yenye mifuko au zile buti zake, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo ukivaa Dar es Salaam utakushangaa, unaelewa, unavaa kofia ya utalii na unazurura nalo mjini eti jua kali, huku unapiga tu kepu, maisha yanaendelea.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mazingira
Wanasema pia complementary or associate goods.
kwa hiyo kuna geographically kuna vitu ambavyo vinaweza vikastawi kama ni ukanda kaskazini, vinaweza vikawa vinapata maana nzuri kuliko huku.
Tusikalili tu utalii
Tusikalili yeye, lazima kwa utalii unaenda pia na nini, kwa vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendana navyo, inakuwa ni rahisi pia kwao kuchochea mambo ya namna hiyo.
kabisa.
Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Ruben kwa kujitokeza na kuchangia la kwake.
Kabisa.
Jana kwenye social media nimeona hata kuna baadhi ya peji wameposti, mbali na aliyekuwa ameposti Baba Kigan, RC wa Paul Makonda aliposti clip ya dogo mmoja aliyekuwa anaongea.
Ah, Mheshimiwa Paul Makonda. Yes, yeah.
Nilipenda IQ ya yule mtoto, uwezo wake wa kuwa honest,
Yeah. Kwa tusidanganyane.
tusidanganyane.
Mimi kwa kweli kunirudisha shule ngumu sana.
Shule ya mimi nitatoroka tu shule, nishazoea.
Natoroka kabisa, mimi mazingira huko nishayazoea. Basi nitafutie na sehemu fulani nikajifunze ufundi.
Unanielewa?
Eh,
Huyu ni mtu ambaye yeye mwenyewe inaonyesha kabisa katika level ya kwanza kabisa anajielewa, anajitambua.
anajielewa sana kabisa kabisa.
Lakini pia kitu kingine ambacho nilipomsikiza yule dogo, yule dogo ana utu, haina haja kwenda kuiba, haina haja kwenda kuibia wengine.
Mm. Yes. Mm.
Kama huwezi tafuta msaada watu wakusaidie.
Anataka chake cha halali.
Chake cha halali. Huyu hapa anatusikia, afu nitakwambia.
Tokea mtu akitaka kusaidia kurudi shule, je, uko tayari kurudi?
Kwa kweli brother, sio muongo, kwa sababu ya maisha ninayoishi huku mtaani hayakustahili. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwenye swala la kusema niende shule, kwa kweli kabisa huku ni uongo, sio kwamba nimependa. Kutokana na nini? Ni haya maisha tunayoishi huku mtaani. Hata nikienda shule nitatamani nitaona mbona kama huku sipati ule uhuru kama nilikuwa napata kitaa. Baadaye mimi nikipata mtu ambaye akusaidia, hata kama sio mtaji, nenda kwa fundi Aluminium, gereji, mapikipiki, magari. Mimi najua nitatumia. Mimi nachojaribu tu kuwaambia tusikate tamaa, kwa sababu Mungu anamweka mtu kwenye mazingira magumu, ana sababu yake muhimu. Unaweza ukashangaa mimi leo niko kwenye haya mazingira, ila baadaye ukashangaa mimi ndo nawaajiri tena watu kwenye kampuni. Mimi ndo nakuja nawasaidia watoto wa mtaani, au mimi naweza nikaja nikawa hata rais au waziri. Kwa hiyo ni vitu Mungu yani kawaida sana kwake, yani sio vya kushangaza. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuweka kwenye maisha ya mtaani hivi, ila baadaye ukapanda viwango vya juu, mtu anaweza akakuangalia kaona huyu si ndio alikuwa anampa ukoko anakula, huyu si ndio yule alipofika hapa kamfukuza yule. Yaani ni Mungu ndiye anayekupandisha juu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuzidi kupambana. Na huwezi kusema mimi Mungu atanisaidia huko umekaa. Unaweza kusema mimi Mungu ananisaidia, kumbe unazidi kupambana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawasihi tu kuwatia nguvu vijana wenzangu, tupambane, tusikate tamaa na tusiibe cha mtu.
Wapi?
Tuombe. Kama huwezi kuomba, bora useme muombe mtu akusaidie.
Pete, nataka niunganishe story mbili hapa.
Baba.
Juzi kwenye social media nilimuona yule dogo, madogo wawili niliona. Dogo wa kwanza kwa dogo mmoja alikuwa anapiga mathematics kichwani, lakini alikuwa anakaa familia ya kimaskini sana.
Yes, nakumbuka hiyo. Ndio.
Kuna shule ilimchukua juzi, alikuwa anamuonyesha dogo maendeleo yake shuleni.
Sawa sawa.
Lakini juzi kati hapa kuna clip miaka miwili mitatu iliyopita, kuna dogo alienda kumshtaki baba yake Wangara kwa sababu baba alikuwa anataka kuuza shamba, na dogo anaona kwa nini tuuze shamba leo, maanake ndio urithi kitu tutakuwa nacho.
Yule Wangara yule. Kuuza shamba. Kabisa kabisa.
Dogo akaweka ngumi shamba lisiuzwe, akaenda polisi kwamba shamba lisiuzwe.
Akaenda polisi kumshtaki Mshura. Sisi tutaishi wapi?
Ehe, huyu dogo akapata access. Tulisema siku ile wako namna hii,
Eh.